Ananichukulia mimi kama mtoto mdogo. Sasa ameanzisha vita, ataimaliza.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Habari za huko nyumbani?
Ni kwema?
Kaka jambo.
Hajambo.
Karibu sana.
Asante sana shangazi.
Karibu tupo kijijini kwetu hapa. Wewe naona unapotea sana, yaani ukienda huko kwenu mazima hutaki hata kuja kutusalimia. Leo ndo umerudi.
Ndio sababu nimerudi leo nije nikusalimie shangazi yangu. Yaani nilikuwa nimekumisi nikaona shangazi yangu acha nije nimsalimie.
Eti eh? Sawa sawa mwanangu, asante sana.
Lakini shangazi,
Eh, mwanangu.
hapa kijijini nyie mnaishije?
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ambavyo nilikuwa nakuja nikiwa njiani, nimekutana na kitu hadi nami kama nikatamaki.
Kitu?
Ndio.
Kitu gani hicho mwanangu?
Yaani leo nimemuona mchawi live.
Mchawi?
Ndio.
We mtoto we. Mchawi tena?
Mimi mwenyewe nimeshangaa shangazi.
Hapa hapa kijijini kwetu?
Ndio mara yangu ya kwanza hata kumuona mtu kama huyo mchawi.
Panga nimeacha kule, ngoja nikatafute kwanza panga. Unajua jana nilimaliza kazi nimechoka sana, kwa hiyo sikukumbuka hata kuchukua panga. Baridi fresh. Ngoja niangalie angalie panga. Nyingi yani mkapige kazi yenu. Nikute nimeshaangusha sasa.
Sawa sawa. Fanya chapu basi wewe tunaondoka mwanangu.
Labda tujaona vizuri.
Shangazi, mimi nimeona kwa macho yangu mawili. Yaani mtu anaelea juu juu hivi.
Anaelea juu?
Eh, tena alikuwa amekanyaga kwenye ungo.
Ah! We mtoto. Sasa umemwonaje? Maana mchawi huwezi ukamwona kwa kawaida tu hivi. Wewe una nguvu gani za kumwona mchawi we mtoto?
Sawa, nimekusamehe. Siku nyingine ukirudia, ujue kabisa adhabu yako ni kifo, au nikuvue uchawi ubaki kuwa binadamu wa kawaida.
Awamu hii sitokuangusha mkuu. Nakuomba niongeze nguvu.
Sawa, nguvu utakuongeza, ila ushindwe kuifanya hiyo kazi, kupambana na kijana mdogo kama yule, ndio utanijua mimi ni nani.
Nitafanya kama inavyotakiwa.
Sawa, basi nyoosha mikono yako juu, nenda kafanye kazi, kawaambie na wenzako, wakishindwa basi niambie. Hii vita sio ya kitoto, lazima upambane, sio kunizalilisha mimi mkuu wako. Ndiyo mkuu, nimekuelewa. Unaweza kwenda.
Ina maana hiki kijiji kimefikia huko? Hata kama ni uchawi jamani, umefikia pabaya. Watu hawawezi kuishi hivi. Ina maana imefikia hadi hatua wananilaza nje. Inawezekanaje? Au yule dada siku ile ananiambia tutaona, au ni yeye ndo kanifanyia hivi?
We vipi, kwani huoni au?
Ina maana wewe ulikuwa unioni hadi unanigonga?
Ina maana na wewe ulikuwa unioni? Hmm?
Sijakuona.
Kwa una macho sio? We kipofu.
Kwani na wewe hauna macho?
Mimi na macho ndio, lakini mimi nilikupisha. We kwa nini ulinifuata ukanigonga? Nini shida?
Sijali kama uliniona au
Ujali eh? Yaani mtu anatembea vizuri jamani, nakupisha njia wewe unanigonga.
kona ni sote,
Shida nini?
kona ni sote.
Unanijua? Tunajuana. Chanzo cha kunigonga ni
Na wewe unanijua mimi, na wewe unanijua mimi.
we dada. Wewe. Unikome, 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 nakwambia unikome. Ulikuwa unanigonga, ulikuwa unioni. Kwamba unajifanya kipofu au akili una?
Yaani wewe unaonekana unakaa mdomo sana wewe.
Sio mdomo, mimi nilikuwa natembea njiani nakupisha, kwani wewe ulikuwa unioni? Kwa nini unigonge? Kwa nini unigonge? Ulikuwa unioni au? Nakuuliza, ulikuwa unioni?
Eh, nilikuwa sijakuona.
Nikuwekee macho eh?
Kwani wewe unatakaje?
Nikupe macho au nini?
Eh, unatakaje?
Unasema natakaje? Kumbe umenigonga makusudi, si ndio? Unajifanya ulikuwa unioni. Ulikuwa unioni na kuuliza. Tena unaniuliza unatakaje? Unatakaje? Unatakaje kivipi? Wewe unatakaje? Au unataka iweje? Nakuuliza unataka iweje?
Ah.
Wewe unachonitafuta wewe. Tena unikome, unijui sikujui. Kuanzia leo wewe unaniona kama kituo cha polisi, hatujuani. Nahisi umenielewa.
Ngoja tutaona sasa, tutaona.
Utanifanyaje sasa?
Ngoja we, ngoja tutaona.
Utanifanyia nini wewe? Muone kwanza. Utaona, utaona nini?
Muone kwa mwerake.
Na kama ni yeye, yale yalikuwa maneno ya hasira tu, anawezaje kunifanyia hivi huyu? Hapana, hii haiwezekani. Hapa inatakiwa mume wangu afanye kitu.
Hata na mimi sifahamu. Yaani mimi yani kama tu imetokea tu nikamuona. Sasa hadi na mimi nimeshangaa kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kuona kitu kama kile.
Ila mwanangu, inawezekana ikawa kweli, maana hiki kijiji huwa nasikia tu wengine wanaongea ongea, ila mimi sijawahi kushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo inawezekana kile unachokiongea inawezekana ikawa kweli, nisikubishie.
Kama ndivyo mnavyoishi katika hiki kijiji. Kweli
Ni mtihani. Ndivyo mwanangu, sasa umeshafika kijijini kwetu, inabidi uzoee.
penyewe sawa, nitazoea.
Inabidi uzoee mwanangu.
Lakini kwa maisha kama haya ya kuona watu wanaelea juu juu angani, sijazoea mimi.
Sasa utafanyaje mwanangu, utaishije? Usiishi kwa hofu, itabidi tuzoee hivyo hivyo. Mbona sisi tupo tunaishi?
Kwa sababu mimi nimekuja kwako shangazi yangu, mimi nitazoea.
Ni kweli mwanangu, na hayo ni mambo yao, haina haja ya wewe kuweka hofu moyoni mwako.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu, kama umenielewa. Sasa ngoja tuandae kitu kidogo.
Mwanangu, nyie mjaona kitu hapa?
Hakuna tulichokiona. Au ndio ushaanza kuchoka wewe?
Ah, sio kuchoka, yani kama uzauza hivi make kama kuna kitu kinapita hapa shua. Naangalia mwanangu, sio kama la pili hivi.
Wewe acha uvivu.
Shua kabisa mimi naambia, yani kama maudonzi fulani hivi yani.
Simuelewi. Wewe mwanangu sasa bangi hizo mwanangu.
Bangi wapi mwanangu, mimi nishavuta bangi, sikia sasa. Iko hivi. Mimi hapa pashachafuka. Tuondokeni.
Oh, acheni tupige kazi, achana
Kama unaondoka wewe ondoka, sisi tunabaki tunaendelea na kazi.
Sikiliza. Mnisikilize, tuondokeni hapa. Kama nyinyi mnazingua mwanangu, mimi nawaacha na tembea zangu. Maana mazingira mwanangu mimi sielewi pashakuwa hapa dolo.
Hatukuelewi.
Basi poa, sikia.
Sisi tunaendelea na kazi.
Oa. Nyie pigeni, mimi najikataa.
Sisi tunapiga kazi.
Poa poa, mtanikumbuka. Mimi najikataa.
Tunafanya kazi.
Poa, tukipiga madili hela upati mwanangu.
Baridi